Mwaka 2011 nikiwa nimemaliza tu kufanya moko mkoa 2011 mwezi wa 5 nikaugua kichaa, nikatembea uchi, nikajipaka mavi.
Naam. Ndio.
Baba yangu ni mwinjilisti, lakini walikuja mpaka wazee wa kanisa akamwambia ugonjwa huu hauwezi kupona kwa maombi tu, maana hospitalini walisema hatuoni ugonjwa. Akasema hauwezi kupona kwa maombi tu, mpelekeni kwa waganga akaponee huko. Baba ni kidogo akashawishika kidogo kidogo, mama akasema ni heri mwanangu nimuone ni chizi mpaka wakati atakapomuita Bwana, lakini sio kumpeleka kwa waganga.
Amen.
Unajua nini kilitokea? Kuanzia mwezi wa 5 hapo nilikuwa chizi, lakini mwezi wa 8 mwishoni Yesu akaniponya.
Amen.
Nikarudi shuleni. Wakati nilipokuwa naingia darasani ninakaa, wanafunzi wenzangu wanaanza kujipega, sijui kujipega kwa Kiswahili ni nini, wanaanza kwenda mbali na mimi wakihisi bado ni chizi. Bwana asifiwe sana. Lakini huyo aliyemuona chizi, form 4 nikafaulu, nikaenda advance, advance nikafaulu, nikaenda chuo
Amen. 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 Amen.
na nikawa na honorable degree. Mlioko chuo mnaelewa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Yesu ukimpokea anabadilisha historia yako mbaya, hali yako mbaya, anakupa hali njema.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na nilipoamua kuacha kazi nikasema, Mungu, nikiwaona machizi barabarani nakumbuka ulikonitoa.
Amen.
Kwa nini ning'ang'anie mshahara wakati najua una wito ulioniita? Nikasema naacha kazi. Nikaonekana chizi kwenye ukoo wote. Lakini unajua ni nini? Nilisimama na Mungu. Nilisimama na Mungu. Na nikaishi maisha magumu, nikaenda vijijini, sehemu moja inaitwa Dutumi ya Morogoro. Nikapokelewa na familia moja hata ilikuwa haijaokoka. Nikawa ninalala hapo, maana ni familia ya kifugaji. Kwa mara yangu ya kwanza kulala kwenye ngozi ya ng'ombe ilikuwa ni huko kwenye huduma. Lakini lazima kazi ya Bwana iende. Kwa nikaonekana chizi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini ninavyosema hivi, mwezi wa 8 mwaka huu nimepata scholarship, naenda Marekani.
Amen.